Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mwisho, watu wamekuwa wakisema kuhusu maendeleo ya watu, maendeleo ya vitu. Mmesikia au hamjasikia? Wale ni malaghai. Na kabla sijafafanua niwasomee fungu la 140 la mwongozo wa chama wa mwaka 81 inasema, lengo la tatu la mafunzo ya siasa ya chama ni kuhakikisha kuwa wanachama na viongozi wanaimarika katika itikadi ya ujamaa na kujitegemea, kuwapanua wanachama na viongozi upeo wao wa kuyaelewa masuala mbalimbali, kuwapa methodolojia na mantiki ya kutafakari na kufanya uchambuzi wa masuala, kuwazatiti kwa hoja na mbinu zitakazowasaidia katika harakati za kuongoza utekelezaji wa siasa ya ujamaa, pia kueneza na kutetea siasa ya chama. Sasa watu wanakuja wanapotosha hapa. Tunafanya maendeleo ya vitu, tunajenga madaraja badala ya kuleta maendeleo ya watu. Wewe waulize, kwani maendeleo ya watu maana yake nini? Ndio swali la msingi hapo. Tuanzie hapo, kwa sababu maendeleo ya vitu yanafahamika. Tumejenga flyover, tumenunua ndege, tumejenga vituo vya afya. Hivi unajua vituo vya afya tumejenga? Juzi nilikuwa naongea na watu wa Wizara ya Afya, ni vizuri wakaweka hizi rekodi sawa sawa. Tuna vituo vya afya vilivyoboreshwa zaidi ya 600 nchi nzima, vimejengwa kati ya 2017 na 2019. Vituo vya afya vilivyoboreshwa ni hospitali ndogo ya wilaya. Vituo vya afya zamani watendaji wake ni maafisa tabibu, Kiingereza wanaitwa clinicians. Leo vituo vya afya vina mganga yuko pale, daktari wa miaka 5, MD, yani wa chuo kikuu, ndio anasimamia kituo cha afya. Haikuwa hivyo mwanzo. Vituo vya afya sasa hivi vina theater, vina jengo la nje, vina jengo la ndani, vina wodi, vina majengo kati ya 8 mpaka 13 na mochwari tumeweka hapo. Zamani haikuwa hivyo. Sasa nikuulize swali, zamani hakuna theater kwenye kituo cha afya. Mama anapojifungua akapata complication kwamba hawezi kujifungua kawaida, anahitaji kufanyiwa upasuaji, theater hana. Kituo cha hicho alicho kiko kilomita 70 kutoka hospitali ya wilaya. Mama huyo atasurvive? Atapona mama huyo? Wakaka hapa wanaweza wasielewe, wadada wanaweza wasielewe, ila wadada na wamama waliopata watoto wamepitia leba wanaweza kunielewa naongea maneno gani. Sasa hivi kuna theater kubwa, unaulizwa unataka kawaida au unataka kisu? Na wako wadada wa kileo siku hizo wasema mimi nataka kisu. Jamani, tuzungumze kama wadada, marafiki wa Hamida, tuko pamoja. Ng'ara wakina dada, ng'ara wakina kaka, mtatusamehe kidogo, na mpaka ninavyowaambia kikao kimeshaketiwa jana na dada ametoa maelekezo. Msipojibadilisha ndugu zangu wa kaka, mtapata tabu sana. Yule jamaa ni mfano tu, lakini wabishi wengine dawa bado iko jikoni. Ng'ara CCM, ng'ara. Sasa angalia kwenye hospitali za wilaya, na hapa tena nataka watu wa Wizara ya TAMISEMI, Wizara ya Afya wafafanue vizuri kazi aliyofanya Magufuli. Hospitali za serikali kutoka uhuru zilikuwa 70. Rais Magufuli kajenga hospitali za wilaya 70 zingine, Jumla 140, na zile zingine amezikarabati pia. Kwa mpaka sasa hivi nchi yetu ya Tanzania kiwilaya tuna wilaya 139. Hizi hospitali zinaitwa hospitali za wilaya. Kwa hiyo ukizungumzia kwa maana ya wilaya, eneo la kijiografia, ndani ya miaka miwili 2018 2019, Magufuli kamaliza 50% ya wilaya zote ambazo hazikuwa na hospitali ya wilaya. Makofi kwa John Pombe Magufuli. Lakini Magufuli akasema haitoshi, nataka hizi hospitali ziwe kihalmashauri. Ziko halmashauri 189 nchi nzima. Saizi tuna hospitali 140, 184. Tuna halmashauri 184. Saizi tuna hospitali za wilaya 140 za serikali. Lakini nataka mfahamu kulikuwepo na hospitali binafsi zinaitwa District Designated Hospitals, DDH. Hapa Tanzania ziko 38. Magufuli akasema kwa sababu kwenye maeneo DDH ziko, sisi hatuna, hawa wanawahudumia Watanzania, na vile mapato yametosha, anapiga mshahara, anawapa OC na wataalamu wote. Hospitali zote za DDH ni private, ila mpunga wote ni wa serikali ya chama chetu cha Mapinduzi. Akasema haitoshi kwa sababu bado umiliki sio wa serikali. Sasa na kwenye kila ilipo DDH tutaweka hospitali ya serikali ya wilaya, wakapambane kutoa huduma, wakajue bei itavyoshuka, kwa sababu kwenye serikali kule tunatoa huduma, hatutengenezi biashara. Na ndio maana tukasema wazee zaidi ya miaka 60, wakina mama waja wazito na watoto chini ya miaka 5, mkienda kwenye hospitali hizo ni matibabu bila malipo. Ukienda kutana na viongozi na watendaji na wa chama na jumuiya kote nchini Tanzania, kapiga darasa asubuhi, kawasikiliza maoni mchana, na kaenda kasaini kule kushuhudia kusaini makubaliano na Barrick, na anaendelea kuchapa kazi yule mzee. Mimi nawaomba mumuombee ndugu Magufuli, anabadilisha historia ya Tanzania, anatimiza maono ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwenye nchi yetu ya Tanzania. Ninyi ndio vijana jeuri ya chama, simameni naye. Anawaandalia future yenu na leo yenu. Asikudanganye mtu, viongozi wa nchi hii watatoka Chama cha Mapinduzi, kwa sababu ndio chama ambacho taasisi ya umma inayofanya kazi kwa mujibu wa katiba, sheria za nchi na matakwa ya Watanzania. Mpango wetu wa kushinda mwaka huu, hii hatuna mjadala. Mwaka huu kimsingi sisi ni kama tuna trot tu hivi kuweka utaratibu, lakini sisi uchaguzi ni 2025. Huu umeshakamilika unajua. Na nimesema uchaguzi umeshaisha. Tulianza tuna hii kazi ndogo ya serikali ya mtaa. Yaani ile ukisema ale wapinzani wanatea te wakimuona Magufuli, alafu namalizia wanatea te wanatoka mbio. Unanielewa vizuri? Na wametoka mbio. Kwa kipindi hiki watatoka mbio zaidi. Kwa mfano huyu jamaa wa mjini pale Kigoma mjini, yule tutachomsaidia abaki tu kwenye chama chake, kwa sababu pale kuna mtu wa Chama cha Mapinduzi ataipiga kazi vizuri zaidi eneo lile na kuwawakilisha. Sijui watu wa Kigoma Ujiji wakisikia ya kwamba huyu bwana kaandika barua Benki ya Dunia, watu wa Kigoma Ujiji, watoto wetu wasiongezewe ubora kwa sapoti ambayo ni haki ya Watanzania kupata na inakuja kwa masharti yetu. Sijui watu wa Kigoma Ujiji watajisikiaje kuwa na mwakilishi kama huyu anayeiombea njaa nchi yetu ya Tanzania. Kibaraka mkubwa wa mabeberu. Na hili jambo la kisiasa tu, wala si matusi. Wewe unakuwa mstari wa mbele, unatamka oh, nyima chakula Watanzania wote, Na amekuwa yani ni prophet of doom. Mara nchi ina ukame, mvua zinanyesha, hata hapa leo kwenye mkutano mvua imenyesha. Oh, mara oh, saa hizi unajua mtafungwa, mtafungwa wapi? Wazee wa habari jana wamekuja. Kimsingi tumewafunga sisi kimkataba na mambo yameshaisha. Mara oh, yani amekuwa mtu wa kuruka hoja moja, analuka kama bisi kwenye kikaango, na sisi tunamtizama tunajua ataliwa tu mwisho wa siku, kwa sababu ndio formula inavyosema. Ng'ara CCM ng'ara. Kwa ni waombe vijana wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, mtembee kifua mbele, mteteeni na mpiganieni John Pombe Joseph Magufuli. Na ninaunga mkono kauli hii ya mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam kwamba Magufuli tano tena. Magufuli tano tena. Sasa nataka hizo hizo tena namna hii zionekane kwa bashasha na yani vibe kama yote. Tuko pamoja ili wajue. Bana, utakuja kuzindua mwenyewe baadaye. Ila mimi na test tu nione ina kaide kaide. Magufuli tano tena. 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 CCM oye!
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.